Kufuatia habari ambazo zimezagaa katika mitandao mbalimbali kuhusiana na barabara zetu katika hifadhi zetu, wakitaka kuiambia dunia kwamba barabara zetu ni mbaya na hazipitiki na hazifai, sisi kama jeshi la polisi tunaona kwamba hizo habari ni za uchochezi na hazina nia nzuri kwa nchi yetu, na tunajiuliza wanasema kwa maslahi ya nani na wametumwa kwa nani na nia yao hasa ni nini kwa nchi yetu. Kutokana na hali hiyo, tumepokea maelekezo sahihi sisi jeshi la polisi mkoa kutoka kwa Mheshimiwa Mrisho Gambo ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha na mwenyekiti wa kamati kabambe ya usalama ya mkoa. Maelekezo haya yanatutaka tuhakikishe kwamba tunawakamata wachochezi hawa sehemu yoyote walipo, ambao nia yao ni kuchafua taswira nzuri ya nchi yetu pamoja na mkoa wetu. Na sisi kama jeshi la polisi tunaahidi kuyatekeleza maagizo ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa 100%. Nasema tutawasaka kila kona na mahala popote walipo bila kujali nafasi zao katika jamii au katika mashirika yao ya kitalii. Na kwa nini tunafanya hivyo? Hii inatokana na ukweli kwamba moja, utalii huu unachangia 17.5% ya pato lote la taifa. Lakini pia utalii unachangia 25% ya fedha zote za kigeni, 25% ya fedha zote za kigeni, 25%. Lakini tatu, mamlaka ya Ngorongoro mapato yake ni bilioni 143 kwa mwaka, bilioni 143 kwa mwaka. Lakini pia mamlaka ya Ngorongoro inatoa gawio kwa serikali yetu ya Tanzania kiasi cha shilingi bilioni 23.5 kwa mwaka. Lakini kama hiyo haitoshi, mapato ya TANAPA ni kiasi cha shilingi bilioni 282.42 kwa mwaka. Wakati mapato haya makubwa yanaingia, pia TANAPA inatoa gawio la kiasi cha shilingi bilioni 42.4 kwa mwaka. Kwa hivyo, ndugu wanahabari, hili ni suala linalohusu uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo ni waombe wanasiasa wasilete siasa wala masihara kwenye uchumi wa nchi yetu. Nimeona kwenye clip Mheshimiwa Lema ambaye ni mbunge wa Arusha, Arusha mjini, anasema atashangaa kuona watu wakikamatwa kwa uchochezi. Sisi ndio tutamshangaa yeye kwa kukosa uzalendo, ili hali ni mbunge. Nitumie fursa hii, na hii nasema kwa dhati kutoka kwenye moyo wangu, kumtahadharisha Mheshimiwa mbunge akae mbali na swala hili wakati huu ambao jeshi kabambe na lenye weledi wa hali ya juu likiwa kazini kuhakikisha mkoa unaendelea kuwa salama na utalii unashamiri kila kona. Namshauri Mheshimiwa Lema asikariri na asome alama za nyakati, maana hii si awamu ya mchezo mchezo. Na mimi naamini kwa pamoja tunaweza. Lazima uzalendo wetu uwe wa kwanza na siasa zije baadaye. Asanteni sana.